Katika maisha kuna mengi ya kujifunza. Moja ya funzo kubwa ni hili. Ukiwa unapanda daladala huwa haulalamiki. Kwa nini haina friji? Kwa nini hakuna feni? Kwa nini imejaa? Ukiingia unakaa kimya huku ukivumilia, maana unajua lengo lako ni kufika kule unakoelekea. Ukifika nyumbani kwako unapata faraja, unapata nafasi pamoja na utulivu. Maisha pia yako hivyo. Kuna hali zinakuja zikiwa ngumu, zinakuumiza, zinakubana, lakini hilo ni daraja tu linalokupeleka sehemu iliyo bora zaidi. Usikate tamaa hata kidogo, mpaka tamaa yenyewe iweze kukatika. Jua ya kwamba Mungu anaheshimu sana juhudi zako. Usikae unasubiri majibu ya maombi huku wewe hufanyi kitu chochote. Umepewa akili, umepewa muda, umepewa nguvu pia. Kazi imebaki kwako. Acha uvivu, amka, jiongeze. Dunia ya leo haitaki sura nzuri tu, inataka maarifa na ubunifu pia. Usikeshe mitandaoni kununua bando kila siku, halafu huingizi hata shilingi 100. Jifunze kitu, anza kidogo, boresha uwezo wako kila siku. Hivyo basi vumilia katika safari yako, lakini usisahau kupambana ili uweze kufika salama. Asante kwa kuwa nami, ndo mwisho wa simulizi hii, mpaka kwa wakati.